Naitwa Felix Jonathan Kaaya, ni mkazi wa hapa kijiji cha Mkwandrua, wengine wanaita Ambureni kwa sababu hapa tuko mpakani sana, kitongoji cha Shashoni. Mimi ni mfugaji na hapa ninadili na ng'ombe kama aina tatu. Ng'ombe aina ya Friesian ambao ndio hao wengi unaowaona wana rangi nyeupe na nyeusi. Asia kama huyu hapa mwenye rangi nyeupe na brown, lakini pia kuna Jese kama yule unayemuona pale mwenye rangi ya brown na ambaye kwenye maonyesho ya Nane Nane mwaka huu yule atakuwa mmojawapo wa ng'ombe ambaye ataenda kushiriki kwenye maonyesho. Kazi hii nimeianza, naweza nikasema kwanza nimezaliwa kwenye familia ya wafugaji. Kwa hiyo nimekuwa na kazi hii ya ufugaji, lakini baadaye nilipofikia umri wa kuweza kujitegemea, nami nimeichukulia kama kazi. Kwa hiyo ninafanya ufugaji wangu binafsi ukiacha na wakati ule nilipokuwa kama mtoto kwa familia. Na kwa kweli ni kazi nzuri. Ni kazi nzuri kwa sababu inanipa kipato kizuri kinachoniwezesha kujiendesha pia kwenye maisha yangu. Yapo mafanikio ya aina mbalimbali ambayo nimeyapata. Cha kwanza ni kipato. Ng'ombe bora unapomuuza pia unauza pesa nyingi. Pesa nyingi ndio mafanikio yenyewe. Kama unavyojua kwamba maisha bila pesa ni magumu. Mimi bado ni kijana, watoto wangu wanasoma. Maana yake kwa kweli sipati matatizo ya ada. Hiyo ni moja ya mafanikio. Lakini pia kuuza ng'ombe, kubadilisha, kupata fedha na kupata vitu vingine hata ikiwemo vyombo vya usafiri. Hayo ni mambo ya kawaida. Lakini pia unapokuwa ukifuga, vipo vitu vingine vinavyostawi. Kwa mfano mimi nina bustani yangu ya shamba la migomba. Mbolea na yenyewe ni moja ya vitu vinavyokimbiza, vina accelerate ustawi wa hii bustani yangu ya migomba. Zipo changamoto tunakabiliana nazo na tunazishinda. Moja ya changamoto kubwa ni magonjwa. Tuna magonjwa ya hapa na pale, na tunachofanya ni kwamba tunawatumia wataalamu, madaktari wa mifugo kwa ajili ya kutibu ng'ombe, lakini kikubwa sana kutibu katika ubora fulani. Na kwa magonjwa yale ambayo yanazuilika tunazuia na tuna control kwa kutumia chanjo. Chanjo za aina mbalimbali zinafanyika kuhakikisha kwamba ng'ombe wetu hawaugui mara kwa mara. Tuna changamoto nyingine ya gharama za malisho ziko juu, lakini tunajitahidi kwa kuhakikisha kwamba ili kuweza kumudu zile gharama za malisho, basi tunakazana kuhakikisha tuna ng'ombe bora atakayeweza kuzalisha maziwa mengi, kwa sababu pasipo kuzalishwa maziwa mengi hatuwezi tukatengeneza faida tunapouza maziwa. Na hili limekuwa ni tatizo kwa wakulima walio wengi kuiona kazi ya ufugaji ni ngumu, kwa sababu wengi hawajaweza kuwa na ng'ombe bora. Kwa hiyo hawazalishi maziwa ya kutosha. Anapofika mahali pa kulinganisha gharama ya malisho na kile anachokipata, anashindwa ku break even kwa maana ya kubalance zile gharama za malisho na uzalishaji. Kwa hiyo wengi wanaishia kusema kazi hii ni ngumu na hailipi. Lakini siri ya kwanza ni kuwa na ng'ombe bora, upate uzalishaji mzuri ambao unapoingia sokoni na kuuza maziwa, basi maziwa yaweze kununua malisho na yaweze kukava zile gharama nyingine zote. Changamoto nyingine ni vijana wale wanaotusaidia, kwa sababu of course mimi kama mmiliki, lakini nina majukumu mengine, siwezi kuhusika na ng'ombe peke yangu, lazima niwe na wasaidizi. Wengi hawakai, pamoja na kwamba tunajitahidi kuwalipa vizuri, lakini wapo wengine wanaojitambua, wanakaa, wanadumu, tunafanya kazi, maisha yanaendelea. Lakini ni kweli kwamba changamoto hii ni kubwa, si kwangu tu na hata kwa wafugaji wengine walio wengi. Na niseme kibinafsi najitahidi kuhakikisha ninawa maintain vijana wangu vizuri kwenye maeneo yote, kuanzia kwenye malipo ya mishahara yao, kuwalipa mishahara mizuri, lakini pia kukaa nao vizuri. Kubwa tunachohitaji ni ushirikiano wa serikali kutuletea mbegu bora, kwa kuwa katika kuzalisha tunatumia sana mbegu za mpira, na hizi mbegu zinatofautiana kiubora. Ni vizuri serikali yetu ikajitahidi kutuhakikishia ubora wa zile mbegu, ili unapokuwa una ng'ombe bora, ukitumia mbegu bora katika kuamirisha, basi uishie kupata zao ambalo ni bora kwa uendelevu wa kizazi kimoja hadi kingine. Hiyo ni sehemu tu ya mafanikio. Katika kufanya kazi hii ya ufugaji, ndoto yangu ya sasa na hata baadaye ni kuwa mkulima ambaye kile nitakachokizalisha basi nitakichakata, nitakiboresha, yaani maana yake nitasindika kama ni maziwa na kufika mahali pa kuuza kama bidhaa ya mwisho kwa mlaji. Katika kufanya hilo, naamini kwanza nitatengeneza fursa za ajira kwa watu wengi, kwa sababu kazi hii sitaweza kuifanya peke yangu, nitahitaji wasaidizi, maana yake nitaajiri. Lakini pia hii itanifanya niweze kuongeza faida. Faida kwa sababu unapouza maziwa kama zao ambalo halijakamilika, maana yake ni kwamba kwa sehemu unaweza ukawa unamnufaisha zaidi yule anayekwenda kuyasindika na kuyaongezea thamani. Hiyo ndiyo future plan yangu ambayo ninaamini kwamba Mungu akiniwezesha nitaitekeleza, na ipo kwenye hatua za mbali kuweza kuanza kufikia huo utekelezaji. Maonyesho ya Nane Nane mwaka huu kwangu mimi ninachukulia kama fursa kwanza ya kutoa elimu kwa wafugaji wengine, na mimi binafsi nitakuwepo, nitashiriki, na ukiacha tu kwamba nitatoa elimu, lakini pia wapo ninaoamini watafika pale kwa ajili ya kujifunza, na wapo watakaohitaji kujua ni nini cha kufanya ili waweze kuwa na ng'ombe bora kama hawa nilionao. Na mimi nitakuwepo kuhakikisha kwamba nawapa ushirikiano kuanzia namna ya kuanza kazi hii, kuzalisha, kuhakikisha kwamba viwango ni vile vile vya ubora, ndivyo viwango vya kuzingatia na kusimamia. Kwa hiyo kingine labda niseme tu ni fursa kwangu kujinadi au kujitangaza kwamba katika Meru hii bado tunao wafugaji ambao ni bora. Si mimi tu, wapo wengi Kwa hivyo nizidi kuwakaribisha. Shukrani zangu kwanza ni toe shukrani zangu moja kwa moja kwa halmashauri ya wilaya ya Meru, hususani mkurugenzi mtendaji na watendaji wake wakiwemo wataalamu wa mifugo, madaktari pamoja na wataalamu wa kilimo, kwa sababu kwanza nimenufaika nao kwa vitu vingi. Moja, wamekuwa wakinishauri kwa karibu namna ya kufanya kazi hii katika ubora na kwa viwango ambavyo vinakubalika. Lakini sio hivyo tu, niwe mkweli, hata katika kushiriki maonyesho haya ya Nane Nane mwaka huu wa 2026, wao wamekuwa msaada mkubwa kwangu na tumeshirikiana bega kwa bega, wamenisapoti katika hali zote, na mimi basi ninaweza nikasema kabisa kifua mbele kwamba ninaipeperusha bendera ya Meru DC pamoja na Arusha kwa ujumla kama miongoni mwa wafugaji bora. Maana kama nilivyotangulia kusema tupo wengi, lakini naweza nikasema basi mimi nimekuwepo, nimepita mbele kuwatangulia.